Mwasiwa. Na tukianza tuanze na taarifa hii ambapo mkurupuko wa ukambi umeripotiwa katika eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu idadi ndogo ya watoto ambao wamechanjwa dhidi ya ugonjwa huo. Maafisa wa afya wameonya kwamba hatua hiyo ni tishio kwa jamii. Kufikia sasa takriban watoto 4 wamethibitishwa kuambukizwa ukambi katika eneo la Shela mjini Malindi. Maafisa wa afya wameanzisha zoezi la kuwachanja watoto chanjo ya kukabiliana na ukambi kwa watoto ambao hawakupokea chanjo hiyo wakati wa kampeni ya kitaifa.
Wa dini, jambo kama hili tunapinga kabisa kwamba hakuna madhara yoyote kupeleka mtoto wako hospitali kwenda kupata chanjo, na ni tusikubali kwamba kuna watu wanapotosha jambo kama hili kusema labda kuna madhara. Kwa hivyo tungeomba jamii mjini Malindi na Kilifi County wawajibike kikamilifu kuwapeleka watoto hawa hospitali kupata chanjo kama hizi kikamilifu bila kudharau yoyote. Manake ikiwa inatangazwa kwamba kuna chanjo fulani inakuja, basi wazazi wawajibike kuwatoa watoto wao wale ambao wametangaziwa kwamba chanjo kama hizi ziwafikie, basi wajitolee na wapate chanjo kama hizi badala ya kuchukua zile itikadi kali za upotofu ambazo hazina faida na katika jamii.
Na wazazi ambao wanapeleka watoto wao kwa zahanati kupata chanjo zile za mwanzo, lakini wanapopata zile chanjo za mwanzo wanasahau ya kwamba kuna zile za kuendeleza. Kwa hivyo unapata mtoto alipata chanjo moja, alafu ya pili na kuendelea hadi ya tatu hadi ile ya miaka 14 kama ni msichana unapata hapati. So ni jukumu la sisi kama washikadau na pamoja na wazazi tuchukulie jambo hili muhimu sana, kwa sababu ni katika ile juhudi hiyo ndio tunasema kwamba afya yako ni jukumu lako.
Na tunaendelea na juhudi za kufanya kitu tunaita mop up. Mop up ni wakati tumeona watoto wawili watatu wameambukizwa ukambi, tunaenda door to door kwenye zile nyumba na kule masehemu wanakosoma mashule, tukipeana hizi chanjo kama booster dose. Na pia tunashukuru serikali kwa kuwa katika hichi kipindi kilichopita hapa nyuma tulikuwa na kampeni ya kupeana chanjo ya kuzuia ugonjwa wa homa matumbo na ukambi na rubela.
Wananchi waweze kujua ya kuwa hizi chanjo zinapokuja wapate kupata maelezo kamili kuhusu hizi chanjo ili waweze kufahamika na kufunguka akili na kujua kuwa hizi chanjo ni muhimu kwa watoto hasa ambao wako chini ya miaka 5. Tumeangalia pia, tulikuwa tunaangalia pia performance yetu ya Malindi Sub County upande wa chanjo ambao hatufanyi vizuri sana.
Na tukisalia kwenye hayo.